بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa iliyopita ya sera tulimalizia kuzungumzia mikataba ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyaweka baina ya waumini kwa waumini na mikataba baina ya waumini na washirikina na mikataba baina ya waumini na Mayahudi, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiongozi wa Waislamu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika mikataba hii, وبينما كان النبي صلى الله عليه وسلم يرتب أمور المدينة وينظم جوانب الحياة فيها، katika hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanga mambo ya mji wa Madina na kuweka nidhamu katika namna watakavyoishi Madina, wayarju an yajida fiha huwa walmuslimuna makanan aminan ya'maluna fihi bidinihim bighairi mu'aradatin au istifzazin idh fuji'u bimaka'id Quraish turidu alqada alayhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii atarajia kupata utulivu pamoja na Waislamu ili kutendea kazi dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nayo bila ya kupata upinzani, sababu wametoka Makka na kukimbia Makka kwa sababu ya upinzani walikuwa upata kutoka kwa washirikina. Kwa hivyo wakatarajia kuwa ndani ya Madina wataishi kwa amani mbali na vitimbi vya washirikina. Makuraish wakaanza kuamsha hisia za Waislamu. Kiingereza wasema provocation, yani wakaanza kuwatumbua polepole, wataka kuwatia hasira Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuhisi vitimbi kutoka kwa Makuraish wakitaka kuwamaliza Waislamu. Katika vitimbi walivyofanya Makuraish, annahum katabu ila mushriki Yathrib yuharridunahum ala qitali almuslimin wa ikhrajihim an almadina. Washirikina wa Makka waliwaandikia barua washirikina wa Madina wale waliobakia na kuwatia motisha na kuwahimiza kuwa wawapige vita Waislamu na kuwatoa kutoka Madina, na pia ndani yake wakaweka na vitisho kuwa ikiwa hawatafanya hivyo basi Makuraish watatoka wao kutoka Makka waje kuwapiga vita hao wenzao washirikina, wawaue waume na kuwateka wanawake ikiwa hawatafanya maamrisho hayo. Wa fi'lan qama mushriku Yathrib liyunafidhu dhalika, washirikina wa Yathrib walianza kuhisi kuwa wahitajika wafanye kitendo hiki, na hapa ndiyo kazi ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul ilianza Kuwa walikubaliana na vitimbi vya Makuraish. Walakin atahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fawa'adhahum wa nasahahum fakaffu amma aradu min alqitali watafarraqu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hikma na utulivu akaja kwao, akazungumza na wao, akawatuliza na wakakubali, wakasambaratika, kila mmoja akaenda na njia zake. ومنها أن سعد بن معاذ رضي الله عنه رئيس الأوس، سعد بن معاذ رضي الله عنه ambaye alikuwa ni kiongozi wa kabila la Aus la Madina, dhahaba ila Makkah mu'tamiran, huyo sahaba alikwenda Makka kufanya umra. Fatafa bil bait wa ma'ahu Abu Safwan Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf pamoja na kuwa alikuwa ni katika wakubwa wa washirikina wa Quraysh, lakini alikuwa akiheshimiana sana na Saad ibn Muadh kwa kuwa ni mkubwa wa kabila la Aus, na kuna maslah Makuraish wanayo na watu wa Madina kuwa misafara yao ya biashara ya kuelekea Sham ni lazima ipitie Madina. Kwa hivyo uhusiano ukiharibika baina ya wao na watu wa Madina ni kuwa biashara zao pia za kwenda Sham zishaharibika. Umayya ibn Khalaf akachukua dhamana ya kumchukua Saad ibn Muadh kufanya umra. Wakaagana ni wakati gani ambao kutakuwa hakuna watu wengi. Akamweleza ule wakati, wakawa pamoja wakifanya, au yeye akifanya umra, yule akiwa pamoja na yeye. Falaqiyahuma Abu Jahl. Abu Jahl akamuona Saad ibn Muadh na Umayya ibn Khalaf. Falamma arafa Sa'dan haddadahu wa tawa'adahu, alipomjua Saad na kuwa ni Saad ibn Muadh mkubwa wa kabila la Aus la Madina, na wao ndio waliopokea Mtume sallam na masahaba, akaanza kumtishia. Waqala tatufu bimakkata aminan waqad awaytum as-subah, nyinyi mwatufu Makka hapa mkiwa na amani na mmewapokelea kule watu walioacha dini ya babu zao. Ama wallahi laula annaka ma'a Abi Safwan ma raja'ta ila ahlika saliman. Akamwambia mbele ya uso wake, wallahi lau kama huko pamoja na huyu Umayya kuwa amechukua dhamana ya kukupa wewe amani, wallahi usingerudi salama wewe Madina, bimaana ningekumaliza. Na haya maneno ni tangazo fulani amelikusudia Abu Jahal, kuwa ukiondoka hapa sitaki kuona Muislamu yoyote akiingia Makka isipokuwa nitammaliza. Kwa hivyo na wakae huko huko aliko. Saad ibn Muadh hakutishika na maneno ya Abu Jahal kwa sababu ajijua nafasi yake kwa watu wake wa Madina. Akamwambia, ukijaribu kuna kitu wewe wakipenda zaidi utakikosa, misafara yenu itafute njia ya kupita. Ikiwa wewe utanigusa tu na misafara yenu nyinyi watu wa Makka itafute njia nyingine, kama itaruka juu na hakuna ndege wakati ule, kama itakwenda kwa njia nyingine, lakini haipiti Madina. Kwa hivyo akawa amemakinika kiasi fulani kwa Abu Jahl hawezi kumfanya chochote. Lakini ilikuwa ni tangazo kutoka kwa Abu Jahl kuwa baada ya wewe waambie wenzako wasije tena, sababu ikiwa vitisho vitatokea kwa mtu mkubwa kama Saad ibn Muadh, basi wengine mimbabi aula. Wakanat liquraish silatun biyahud Yathrib, na Makuraish walikuwa na mafungamano na Mayahudi wa Madina, na Mayahudi Kama wanavyotaja wanawavyuoni kuwa hata mitume wao waliwasifu kuwa ni hayat na aulad al-afai, ni kama watoto wa nyoka wabaya sana. Na mpaka leo tabu nyingi inayopatikana ulimwenguni ukitizama utakuta nyuma yao kuna Mayahudi ndio wanaofanya balaa hizi. Waweza kuwa wachache tu, lakini hatari yao ni kubwa sana. Ni watu wa vitimbi na wana hasad ya hali ya juu sana, na hakuna anayeweza kulipinga hili kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka wazi. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Hii ni tabia ya Mayahudi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, walitamani kama waumini watakufuru kama wao, wawe sawa pamoja na wao, sababu wao wajua ukweli kwa huyu ni mtume wa Allah, lakini wale waliomfuata watafaulu, wao hawakumfuata katika hasara. Kwa hivyo walikuwa hawana raha pia wao na Mtume sallam, pamoja na kuwa kuna mikataba baina ya wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakatumiwa kwa kazi moja. Fakanu yaqumuna binabshi al-ahqad wad-dhaghain al-qadima baina al-Aws wal-Khazraj. Yajulikana kuwa makabila mawili ya Aus na Khazraj kabla ya kuingia Uislamu Madina ilikuwa ina chuki kubwa sana baina yao, kiasi cha kuwa kulikuwa na vita vya miaka mingi vikiendelea baina yao, na kila wakati walikuwa ni Mayahudi ndio wanaochochea katika wao kwa wao kupigana. Sasa hapa Makuraish wakataka kazi ndogo kutoka kwa Mayahudi, nyinyi regesheni zile chuki zilikuwa baina haya makabila mawili ili wasisikilizane hawa watu. Kwa hivyo wakawa wachungua zile chuki zilizokuwa baina ya Aus na Khazraj za kale, wayuharrishunahum yuhawiluna itharata alqalaq walittirab fima bainahum, wataka kuamsha hisia za makabila haya mawili kupigana au kutosikilizana. Kwa hivyo tukitizama hizi hali tulizozieleza kwa kifupi sana, ni kuwa kuna hatari katika kila pembe imewakabili Waislamu wakiwa Madina, min ad-dakhil wal kharij, kutoka ndani ambao ni Mayahudi na kuna washirikina wachache pale ndani, na kutoka nje ambao ni Makuraish. ووصل الأمر إلى أن الصحابة رضي الله عنهم لم يكونوا يبيتون إلا ومعهم السلاح. Ikafikia hali kuwa masahaba hawalali isipokuwa kila mmoja ana silaha yake mkononi, na wao wako Madina. Hofu ya kiasi hicho kuwa masahaba hawalali isipokuwa silaha iko karibu na yeye, sababu hawajui ni wakati gani watavamiwa. Walam yakunu yusbihuna illa fihi, na asubuhi wakirauka silaha mkononi. Wakanu yahrusuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daima walikuwa wakimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta nazala qawluhu ta'ala wallahu ya'simuka minan nas. فقال صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس انصرفوا عني فقد عصمني الله عز وجل. Mpaka ikashuka hii aya, Allah akamwahidi mtume wake kuwa Allah atakuhifadhi wewe kutokamana na watu. Mtume sallama kutoka siku hiyo iliposhuka hii aya akawaambia masahaba, msikae tena kunilinda, Allah ashanipa ahadi kuwa yeye atanihifadhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli alimuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio mengi sana. Pengine labda tukieleza mfano wa matukio ya ajabu yaliyotokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mojawapo wa safari za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekewa sehemu na masahaba ya kivuli kizuri mtini, akalala. Masahaba wakawa wako mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja mmoja katika mabedui akauchukua upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amelala, kisha akamwamsha ghafla. Faqala Man yamna'uka minni ya Muhammad, sasa ni mimi na wewe, nani atakayenizuia mimi nisikumalize wewe? Qala Allah, Allah atakuzuia wewe. Yule bedui akatetemeka, ule upanga ukaanguka chini. Fa akhadha an-nabi sallam as-sayf, Mtume sallam akauchukua yeye upanga. Qala man yamna'uka minni, sasa ni mimi ndio nao, nani atanizuia kukumaliza wewe? Hebu tasawwar kama ingelikuwa ni mimi ama wewe, mtu ataka kukuua kisha ile silaha ukaipata wewe. Sasa kuna mazungumzo hapa? Hakuna mazungumzo, utamaliza tu. Man yamna'uka minni, ile bedui akasema la ahad, hakuna yeyote anaweza kuwanimaliza tu. Qala ansarif, anenda zako, nenda zako, shakusamehe. Ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Yule bedui akasilimu. Na Mtume sallam alikuwa akicheka sana akikumbuka litukio, akamwambia masahaba, muulizeni huko kumetokea nini sasa hivi. Yule bedui akawa yuwaeleza masahaba kile kilichotokea. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimwahidi mtume wake kumhifadhi kutokamana na watu, pamoja na kuwa hizi hali zilikuwa za dhiki sana katika mji wa Madina. Katika dhuruf hizi za hatari tulizozitaja, anzala Allahu ta'ala al-idhna biqitali Quraish. Ilikuwa mwanzo waumini wamekatazwa kupigana vita, na ni kwa sababu ya dhuruf zilizokuwa, kwa kuwa walikuwa hawana nguvu ya kuweza kupigana na Makuraishi. Na hapa leo sisi tupata mafunzo makubwa sana lau kama tutazingatia. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walivyokuwa Makka, hakuna hata siku moja alisimama Muislamu kumpiga vita mshirikina. Walikuwa wakidhulumiwa, wakiuawa, wakifanywa vile watakavyofanya, mpaka Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu arda siku moja akashikwa na washirikina wakiwa Makka kabla ya hijra, wakamwekea makaa ya moto katika ardhi, kisha wakamnyanyua nguo yake ya juu, akabakia maungo wazi. Yale maungo yake wakayatumia kuzima makaa. Bimaana katika maungo yake kulikuwa na nini? Tundu kubwa hivi za yale makaa imeingia ndani. Huyu sahaba akaja kwa Mtume sana akamwambia, ya Rasulullah, hatuwezi kweli walikuwapiga kweli, wana nguvu, lakini ala tad'u lana, ala tastansir lana, tuombee basi, tuombee Mungu tu, Allah watoshe watu. Mtume sallam alitaka kuwafundisha manhaj masahaba wake ya namna ya kuamiliana na hali nzito kama zile na kuwa na subra. Qala laqad kana fi man kana qablakum yu'ta birrajul almu'min fayuhfaru lahu hufra, ilikuwa wale wa kabla yenu akiletwa mu'min kisha akichimbiwa shimo, akiwekwa ndani ya lile shimo. Thumma yudha'u alminshar ala mifraqi ra'sihi, kisha huletwa msumeno katikati ya kichwa chake. Fayuj'al nisfaini, yupasuliwa vipande viwili. Wayumshatuna biamshatin min hadid, na walikuwa wakichanwa na machanuo ya chuma, ma baina lahmihi wa adhmihi, yani zile nyama zao zikichimbwa mpaka kwenye mifupa na machanuo ya chuma. La yarudduhu dhalika an dinihi, lakini hilo halimfanyi yeye akarudi nyuma kuacha dini yake. Wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakib min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'ba ala ghanami walakinakum tasta'jilun. Wallahi na apa, Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi Allah hili jambo atalitimiza mpaka atakuwa msafiri asafiri kutoka mji wa Sanaa Yaman mpaka Hadramaut, Hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine mbwa mwitu asije akawavamia wanyama wake, lakini kutaenea amani kwa kuenea Uislamu. Leo tizama sisi tunavyoishi, hasa Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo wao ndio wachache. Kuna vijana wanawazimu kweli kweli, yani yeye aona mtu mmoja aweza kuokoa umma mzima yeye. Yani mtu mmoja ni kama ni watu walikaa wakaangalia zile filamu zile za maekta sana mpaka kichwa chake kikaoshwa. Afikiria haya maisha kama ekta, yeye atasimama pige pige watu mabunduki awamalize, abakie yeye peke yake. Hizi fikra za baadhi ya vijana waliobeba fikra za kikhawarij. Tizama Mtume za sallam aliamiliana vipi na zama za udhaifu wa Waislamu na makafiri, na leo sisi tuamiliana vipi katika zama ambazo Waislamu ni madhaifu, tuamiliana vipi na makafiri? Haya mambo yote ni lazima Muislamu ayapime. Muislamu si mjinga, iwenda tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikatazwa mwanzo kupigana vita kivyovyote vile, na utaona aya nyingi za Makka Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fasfah anhum wa qul salam, achana nao wasamehe, qul salam. Kwa hivyo walikuwa hana jambo lolote dhidi yao la kuwalipiza kile wanachokifanya, kawa yuwasamehe. Ilipofika hali ya kuwa sasa waweza kujihami na kujitetea, anzala Allahu ta'ala al-idhna biqitali Quraish, Allah akateremsha idhni ya kuwapiga vita Makuraish kwa sababu wao ndio walioanza uadui. ثم تطور هذا الإذن مع تغير الظروف حتى وصل إلى مرحلة الوجوب. Pole pole kila dhuruf zikibadilika mpaka kufikia kuna wakati jihadi yawa ni wajibu. Wajawaza Quraishan ila ghairihim, na ikapita ile amri si kwa Makuraish peke yake na mpaka kwa wengine. Na la bas, tukiwa tutaeleza haya marahil na namna gani ilifaradhishwa aljihad fi sabilillah na namna gani ilipotolewa idhni. Almarhalatu alula, i'tibar mushriki Quraish muharibin, kuwazingatia washirikina wa Makuraish kuwa ni watu wanaopiga vita Uislamu. لأنهم بدأوا العدوان أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Kwa hivyo hii mwanzo, sababu wamedhulumiwa na wao pia wakaambiwa sasa simameni, msikubali ile dhulma wanaoifanya. Fahuqa lilmuslimina an yuqatiluhum, kwa hivyo walikuwa na haki Waislamu kuwapiga vita mpaka kuondoka. Wameondoka Makka, pia kule waliko mwafuata. Kwa hivyo wakapewa idhni wawe watawapiga vita Makuraish, wayusadiru amwalahum duna ghairihim min baqiyati mushriki al-arab, waweza kuchukua mali zao pia Makuraish pasi na wengine katika washirikina wa Arabu, Makuraish tu mwanzo. Ndio ukaona ile misafara ya Makuraish ilikuwa ikipita, Mtume sallama tutataja alikuwa akituma vikosi, kwa sababu wamewafanyia dhulma nyingi sana Waislamu na kuiba mali zao kule Makka walipofanya hijra na kuwaua na bado wafanya vitimbi. Kuna vikosi Mtume sallama alikuwa akivituma, kikosi baada ya kikosi, mpaka vyote hivi vilipita bila ya vita, mpaka kufikia katika Ghazwat Badr al-Kubra. Kwa hivyo idhni mwanzo ikatolewa dhidi ya Makuraish peke yao. Thaniyan, qitalu kull man tamala min mushriki al-arab ma'a Quraish, kuwapiga vita kila ambaye ataungana na kusaidiana na Makuraish katika uadui wao dhidi ya Waislamu. Wakadhalika kullu man tafarrada bil'tida'i 'ala almuslimina min ghairi Quraish, na wako katika makabila mengine ambao walijipanga kuwapiga Waislamu na hao pia wakaruhusiwa wapige vita. Thalithan, Qitalu man khana au tahayyaza lilmushrikina min alyahud alladhina kana lahum aqdun wa mithaqun ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa nabdhu mithaqihim ilayhim ala sawa, kuwapiga vita wale ambao wamefanya khiana na kuegemea katika mrengo wa washirikina, katika wale Mayahudi ambao walikuwa na mkataba na Mtume za sallam, akawatangazia wazi wazi mwanzo mikataba yetu imeisha, kwa hivyo jitayarisheni. Kwa sababu katika vita vya Ahzab ilikuwa hali nzito sana, kama tutakavyokuja kuiona biidhnillahi taala mbeleni. Mayahudi katika hali hii nzito ndio ilikuwa ile mikataba ifanye kazi kisawasawa, kwa sababu sasa wahitajika wasaidie. Ikawa wao ndio wazidi kuwatia hofu waumini, kwa kuwa mkataba wao waliuvunja wakati wa vita vya Ahzab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewaweka pamoja na masahaba wanawake katika ngome Madina nyuma, na ni wanawake na watoto peke yao. Mayahudi wakageuka kwa nyuma kwenda kuvamia wanawake. Taibu, watakuwa vipi masahaba huku mbele Makuraish na makabila mbalimbali ya Waarabu na makafiri wamewazunguka, na nyuma Mayahudi wamevunja ahadi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma zake. Kuna wanawake ni bora kuliko wanaume 1000 wa leo kikweli. Safiya radhiyallahu anha, ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyesimama kuzuia uadui wa Mayahudi katika tukio hili. Mwanamke mmoja peke yake ambaye umri wake ni zaidi ya miaka 60. Mwanamke leo miaka 60 yukoje? Aitwa nyanya, sio? Mtu mzima hata kutembea hawezi, sio? Safiya radhiallahu anha alikuwa juu ya nyumba, akawaona Mayahudi wako nje, waambizana kuwa mmoja aingie ndani akatizame kuko vipi, kisha wale wengine ndio waingie wavamie. Kwa hivyo lile jambo alikuwa ashalisoma huyu mtu mzima, akashuka yeye chini akamsubiri yule atakayeingia, akabeba khinjar, kisu kile kina ncha upande huu na upande huu. Sasa yule hajui kama kuna mama huko ndani ashaniona. Akiingia akamshika akamchinja, akakitoa kichwa chake, kisha akapanda juu. Si wale wamekaa nje, akatupa katikati yao kile kichwa. Akabaki mtu hapo? Wallahi hakubaki hata mmoja. Kila mmoja akatafuta njia yake akakimbia. Ikawa ndio vile vitimbi vya Mayahudi vimekushia pale. Lakini Mtume za sallam akawawekea baada ya vita vya Ahzab. Baada ya vita vya Ahzab ndio wakavunja mikataba. Kwa hivyo hapa wakaamrishwa kuwapiga vita kila waliovunja ahadi ambayo ilikuwa baina ya Mtume za sallam na wao, na miongoni mwao ni hawa Mayahudi. Kisha ikapanda qitalu man badaa biadawati almuslimina min ahli alkitab, kuwapiga vita kila aliyeanzisha uadui katika ahli alkitab, kanasara, kama manasara, hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka walipe kodi kwa Waislamu wakiwa wadhalilifu. Na walidhalilishwa kweli. Ukisoma katika sira ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, walikuwa wakiwatawala hawa ahlul kitab katika manasara. Sawa, utabaki kwenye dini yako, lakini huruhusiwi kuvaa hiki, kuvaa hiki, kuvaa hiki, na nywele zako utazinyoa ubakishe hapa peke yake, ili ukae kama kuku kuku hivi, kama sijui ndege gani. Yaani mtu akikuona tu ajua wazi huyu ni fulani. Mtavaa nguo hizi, hamtavaa nguo hizi, hamruhusiwi kujifananisha na Waislamu, mkae hivi. Akawekea sheria kali sana, wahum saghirun, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni jaza ya wao kuwapiga vita Waislamu. Khamisa, الكف عمن دخل في الإسلام مشركا كان أو يهوديا أو نصرانيا أو غير ذلك، فلا يتعرض لنفسه وماله إلا بحق الإسلام وحسابه على الله. Na mwisho, Wakaamrishwa kila anaingia katika Uislamu mali yake na damu yake itahifadhika, awe ni mnasara, ni myahudi, ni mushrik, maadamu amekuwa Muislamu khalas, isipokuwa akifanya jambo ambalo litakuwa la nyafura haki ya Uislamu, kama qatilun nafs, anemuua Muislamu mwenzake na yeye pia damu yake itamwagwa, wa hakadha. Almuhim, idhni ishatoka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa kuanzia sasa wanaruhusa Waislamu ya wao pia kuwapiga vita Makuraish, maadamu wao ndio walioanza ile dhulma. Lau kama wangelitulia Makuraish wakaendelea na mambo yao, Mtume sallallahu alayhi wasallam hana habari nao, atakuendelea na da'wa yake na kufanya ibada na masahaba wake. Lakini kule waliko pia hawakuwawacha wakae na raha. Sasa ule uadui waliokuwa wakiufanya, na Allah subhanahu wa ta'ala ashamwahidi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hana wasiwasi na hilo, sayuhzamu aljam'u wa yuwalluna ad-dubur. Na hii aya imeshuka akiwa Makka, na mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kuwatishia, na hili tulizungumzia tulipokuwa tuzungumzia wakiwa Makka, Umayya ibn Khalaf na kina Abu Jahal na wengineo walivyokuwa wakimuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akamwambia Umayya, amma anta saaqtuluka ana, wewe mimi nitakuja kukuua mimi, wewe utakumbuka maneno. Wakiwa wapi? Makka. Na Abu Jahal pia akamtisha, akawa yuamrejelea kumwambia anta anta anta, wewe. Abu Jahal amwambia la tastati'u anta wala rabbuka an taf'ala bi shay'a, wewe na Mungu wako hamwezi kunifanya lolote, kwa kibri alichokuwa nacho. Na tutaona Abu Jahal pia atauawa na nani. Na haya yote tuyasoma sisi si kwa sababu ya kujipumbaza humu. Kuna watu hupenda ya story, kaa sikiza story ende zake. La wallah, sera ya Mtume sallam ni kuisoma na kuiga na kumfahamu Mtume sallam na masahaba wake walikuwa vipi katika hii dini, na hii dini imetokea wapi mpaka leo watu wakawa waichezea wengine. Na kuna vijana ambao hufanya istihzaa sana dini, hawajali. Kama utapata baadhi ya Waislamu wafanya istihzaa, hajui hii dini imetokea wapi, imeanzia wapi, tabu gani masahaba walioipata mpaka kufikia pale ilipofikia. Ndio mara nyingine huambia ndugu zangu hapa, lau kama hii dini tungepewa sisi wa leo hapa Nyali tulipo, isingefika Mwembe Tayari, isingefika. Yani kwa yale ambayo sisi tulionayo ya mapungufu mengi sana. Kwa hivyo ukisoma watu kama hawa ni kuwa labda pengine yaweza kuamsha hisia za Waislamu kujaribu kujifananisha na wao angalau katika kuchangia chochote kile ambacho kidogo mtu yuwaweza katika Uislamu. Si Uislamu kuchangie wewe tu siku zote. Kuna watu hupenda sana yeye kuutumia Uislamu katika dunia yake, kama wale ambao Allah amewajaalia hidayah, walillahi alhamdu wal minna, amesilimu, kamkuta mtu asimama msikitini, mimi mmesilimu, mmefanya hivi, nilikuwa pasta nikawacha, sasa mimi hivi na hivi nikapigwa vita, sasa jamani tabidi mfanye mpango. Mwanzo Uislamu ndio una neema juu yako, una fadhila juu yako wewe, sio wewe una fadhila juu ya Uislamu. Allah ndiye ana fadhila juu yenu. Wala mtu asisimame akasema mimi nilikuwa kafiri nikasilimu, sasa nifanyeni hivi na hivi. La wallah, wewe shukuru Allah amekuongoza subhanahu wa ta'ala. Ni neema kubwa, hakuna katika dunia mfano wake. Almuhim, biidhnillahi ta'ala, katika darasa zitakazokuja tutaanza kuzungumzia as-saraya wal ghazawat. Kuanzia sasa tutazungumzia vita vya Mtume sallam kuendelea mbele mpaka vikaisha. Kuna saraya. Saraya ni vile vikosi ambavyo Mtume sallam huvituma akiwa yeye hayuko ndani, yani atuma komanda pamoja na wenzake, nendeni. Na ghazu ni vile vita ambavyo Mtume sallam mwenyewe ndiyo komanda wa vile vita. Na tutaona kuwa Mtume sallam wakati mwingine akiwatuma masahaba katika mission, nendeni mkafanye jambo fulani, nendeni mkafanye jambo fulani, na wakati mwingine yeye mwenyewe akishika bendera akiingia katika vita.
Sasa hizi saraya ambavyo ni vikosi alivyokuwa akivituma Mtume sallam na ghazawat ambazo alipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaanza biidhnillah taala kuzizungumzia kwa kifupi, maanake tukaelezea kwa undani itakuwa ni kurefu mno. Kwa hiyo tutaeleza kwa kifupi biidhnillah taala yale yaliyojiri katika vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.